Bwana, watu wako na hasira hapa nje. Kenyans are very angry and hungry at the same time. Wakenya wako na hasira na wako na njaa. What I've seen today, my friend, as I was coming to work, Kenya nimeona Wakenya wako na hasira mingi sana. If this is the way we are going to go to election of 2027, kama hii ndio hasira tunapeleka kwa 2027 elections, alafu tufike huko, alafu tusikie, oh, William Ruto ameiba kura, ama oh, venye wanasemanga ati William Ruto asipopata ya kutosha wataongeza, watajaza hiyo ifike. 2027 will be a defining moment in the history of Kenya. 2027 will be a defining moment in the history of Kenya. It will be between those people who have decided to loot the country, those people who have decided to kill those who are speaking out, those people who are now living large while Kenyans are suffering, versus the true, real Kenyans. It will be bad. Kama hii ndio hasira tutapeleka kwa election come 2027, alafu William Ruto aibe kura, I don't think if we will have a country. I don't think so. I don't think so. Wakenya wako na hasira ingine mimi sijawahi ona. Yaani mtu amekasirika mpaka unamwambia, "Bro, hi, how are you?" Anamwambia, "Enda ambie Ruto hiyo how are you yako huko. Umesikia? Enda ambie Ruto hiyo how are you huko kabisa mbali." Kaambia, "Hapana. Mimi si mtu wake, hata mimi naumia." Akamwambia, "Then hakuna, there is nothing good about this country. So usiniambie how are you? There is nothing good about this country." So kama hii ndio hasira tunaenda kupeleka kwa election ya 2027, I'm telling you, Wakenya wajipange. And I want to talk to Ethekon, the chairman of IEBC. If you think that you are going to be used by William Ruto kuiba kura ya 2027 will be very different. You know, mmezoea ile Raila mnaibia, alafu analia analia, anakuja kwa negotiation table, anaenda kwa broad based government. 2027 will be young people, the people of this Republic of Kenya versus looters, abductors, killers, those who tortured us in 2024. We are going to be there. So mjipange kuongeza venye mnatuambianga Ruto asipopata ya kutosha mtaongeza. And that time we will also be ready for you. If you think that you are buying too many guns, you are buying maguns ndio ukifika hiyo siku uonyeshe how mighty you are. Don't think so. What I see in this country today, the anger. Yeah? Watu wako na hasira mingi sana hii Kenya, my friend.